Mimi nilikuwa katibu wa chama wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria mikutano ya secretariat. Lowassa alikuwa katika idara ya itikadi na uenezi na siasa chini ya Kingunge. Hapo ndipo tulipofahamu. Alikuwa katika timu ya vijana ambao walikuwa wanafanya uchambuzi, watayarisha nyaraka ambazo zilikuwa msingi wa maamuzi yaliyokuwa yakichukuliwa na kamati kuu na halmashauri. Baada hapo kozi kuja kukutana kwenye serikali, lakini kwa muda mfupi, kwa sababu Edward ni rika la tatu. Sisi watu tunaotoka kwenye makabila ambayo yana rika, yeye ni rika la tatu. Rika la kwanza ndio lilikuwa na mzee Kawawa, wakatoka wakatukabidhi uongozi. Uongozi rika lile kianzia Sokoine, Msuya, Salim, mimi Malecela ni rika moja lile. Baada ya hapo ndio tukapaa rika lililofuata Sumaye, Lowassa, Pinda. Kwa hiyo mimi sikufanya kazi na wameingia katika uongozi wa juu, mimi nimekwisha staafu. Lakini nilikuwa na uhusiano wakati wote na Lowassa pamoja na safari yake ya milima na mabonde. Wakati wote mimi tulikuwa tunazungumza na Lowassa na nilikuwa najua msimamo wake pamoja na matatizo aliyopata, hakukata tamaa. Hakukata tamaa. Mmoja alikuwa na belief katika mambo msingi. Moja ambalo alikuwa anaamini kabisa ni juu ya elimu. Elimu pamoja na ajira, na hasa ajira kwa vijana. Na wakati wake kama waziri mkuu, uliona moja, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anachukua maamuzi hata magumu, anaweza kuchukua maamuzi. Lakini zaidi kwa kazi mimi ambayo nilifanya kama waziri mkuu, alikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa utekelezaji katika serikali. Ukiona alivyokuwa anashughulikia ujenzi wa sekondari za kata, alivyoshughulikia kutoa maji kutoka Lake Victoria kwenda Shinyanga, ujenzi wa University ya Dodoma, alikuwa ni mtu anafuatilia kwa karibu sana. Huyo ndio Lowassa na hata alikuwa anazunguka, tulikuwa tunakutana mara chache chache, tunabadilishana mawazo. Na mara ya mwisho nikumuona wakati alipokuwa hapa hospitali Muhimbili, nilikwenda lakini kumuona, lakini hali yake ilikuwa nzuri tena. Baadaye akahamishwa kutoka kule. Kwa hiyo pamoja na matatizo yote, Lowassa hakutetereka. Aliendelea kuwa kiongozi, na kiongozi ambaye alikuwa na maono yake, alikuwa na imani yake, na hakutetereka kabisa.